Fanya mabadiliko. Na Beroya, Bwana asifiwe. Wachunguza maandiko, watu wa kuwakabidhi majukumu wanisaidie kazi. Sasa tunapo tafakari juu ya wito wa kuwa vyombo vyenye heshima, kuna mambo matatu nataka uyaelewe kabla sijatoka kwenye hiyo point. Jambo la kwanza, udongo huwa hauwezi kujifinyanga. Hilo ni jambo la kwanza. Udongo hauwezi kujifinyanga. Maana yake udongo unahitaji mfinyanzi ili utengenezwe kuwa aina ya chombo kinachohitajika. Unahitaji mfinyanzi. Mabadiliko kwenye maisha yako yanamhitaji Mungu, lakini bahati mbaya au nzuri, Mungu huwa hambadilishi mtu ambaye hayuko tayari kubadilika. Ili yatokee mabadiliko ndani yako na ndani yangu, lazima tutoe nafasi ya hayo mabadiliko. Kwa hiyo udongo waga hauwezi kuja. Kwa hiyo wewe hauwezi kuamua kuwa aina ya chombo fulani, ila mfinyanzi ndiye anayekuamulia wewe uwe aina gani ya chombo. Unajua kuna wakati huwa tunashindana na Mungu, yaani yeye anataka uishi hivi, wewe hautaki, unataka uishi tofauti na anavyotaka yeye. Hebu fikia mahali usishindane naye, jisalimishe kwake. Moja ya kanuni za kijeshi vitani, ukiona askari pinzani kanyanyua mikono juu, maana yake ni ishara kwamba kajisalimisha na anatakiwa pia kuweka silaha yake chini, awe mateka. Unajua kuna watu wanamfuata Yesu na wana silaha zao mkononi, hawajaziweka chini bado. Askari hawezi akamiliki mtu vizuri ambaye ana silaha na yuko na silaha, anajua kwamba muda wote mambo hapa yanaweza yakabadilika. Kwa lazima usalama wake kwanza, lazima silaha iwekwe chini. Hii ni ishara ya kujisalimisha. Usishindane na Yesu, jisalimishe. Mwambie Yesu, natamani unitengeneze kuwa aina ya chombo ambacho unakihitaji, kwa sababu wewe huwezi kujibadilisha mwenyewe, huwezi. Unahitaji mfinyanzi. Ni sawasawa na ukute udongo unajitengeneza wenyewe kuwa chungu, itakuwa bagamoyo hiyo nafikiri. Na kemea kwa jina la Yesu. Ni sio kitu cha kawaida, unajua ya. Kwa hiyo udongo unahitaji mfinyanzi ili autengeneze. Maisha yako yanahitaji mfinyanzi. Utumishi wako unahitaji mfinyanzi. Fika unakuta viungo vinajitengeneza vyenyewe pale. Na ndio maana Yesu alikuja, kwa sababu alijua hatuwezi. Lakini zaidi ya Yesu kuja, anahitaji umpe ruhusa ya kufanya mabadiliko. Jambo la tatu hapo, lazima tuwe kwenye mikono ya Muumba kabla ya kuwa kitu kingine chochote isipokuwa udongo. Lazima tuwe kwenye mikono ya Muumba kabla kitu kingine chochote isipokuwa udongo. Nimesema Mungu ni mfinyanzi wetu, kwa hiyo tunahitaji kujiweka kwenye mikono yake kama mfinyanzi. Yaani wewe hautakiwi kwenda kwake kama chungu ambacho kipo tayari. Anakuhitaji wewe ukiwa udongo ili yeye akutengeneze aina ya chombo ambacho anakihitaji.
Ukienda kwake kama chungu ambacho kimeshakamilika, maana yake mfinyanzi hana kazi. Na kuna watu wako aina hiyo, yaani wao wanaokolewa, alafu wakiingia kwenye hii neema wanaona kana kwamba hawahitaji mabadiliko yote yale, yaani ni kama viungo ambavyo vishajitengeneza vyenyewe. Hapana, Mungu anakutaka wewe ukiwa udongo kwenye mikono yake, ili yeye akutengeneze kuwa aina ya chombo anachokitaka. Inawezekana kuna namna ambavyo wewe unataka kuwa, lakini pia kuna namna Mungu anavyotaka wewe uwe. Chaguo sahihi ni kutoa nafasi ya kuwa kile Mungu anachotaka wewe uweze kuwa, na sio kuwa unavyotaka wewe uweze kuwa. Ukisoma habari ya Musa, nafikiri wengi mnaielewa vizuri. Musa tunafahamu alilelewa kwenye jumba la kifalme la Farao. Na wakati Musa anazaliwa, alizaliwa na misheni maalum ya Mungu. Farao akamtengenezea misheni yake kwa ajili ya taifa lake. Kwa hiyo Musa alikabiliwa na misheni mbili tofauti. Moja ni misheni ya Mungu na nyingine ni misheni ya Farao. Alipokuwa anakuwa, ninaamini alikuwa akashawishika sana kujihusisha na misheni ya Farao, kwa sababu Biblia inaposema alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Maana yake kinyume chake, alipokuwa mtoto alifurahia kuitwa mwana wa binti Farao.